Kuhudumiwa hapa ni mkoa mzima wa Mbeya, na kufikia kesho nadhani watakuwa wanakuja wa nyanda za juu kusini wote, maana wanapigiwa simu na wale waliopata huduma hapa. Lakini kwa siku ya leo watahudumia jumla ya watu 1400 kwa sababu wameanza zoezi hili tangu saa 2 asubuhi. Kwa hiyo wako wale ambao wameshahudumiwa wameondoka, na ninyi mnaendelea kuhudumiwa, na wengine wako humo ndani wanaendelea kupata huduma. Na mpaka sasa hivi wameshapelekwa kwenda kufanyiwa upasuaji watu 45, upasuaji wa wale ambao wanahitaji upasuaji wapate kuona kama watu wengine.
Huduma hii huwa tunaitoa bure. Tumetembea Tanzania sehemu kubwa sana. Wimbi la watu ambao au mwitiko wa wana Mbeya ni mkubwa, na sisi taasisi hii tumejipanga na tuna uzoefu wa kufanya kazi hizi, na mtaona tu hapa sasa hivi watu ni wengi, lakini baada ya muda mchache utaona wote wameondoka. Hakika sisi tunatarajia au lengo letu ni tuliojiwekea ni kati ya 4,000 au 5,000 na kufanya upasuaji wa mtoto wa jicho karibia 300, kutoa huduma ya kuwapa watu miwani, kuwapa dawa na kuwapa nasaha na kuangalia hali halisi ya afya yao ya macho. Hiyo yenyewe inatupa faraja kubwa sana sisi Watanzania kuona wenzetu wanafarijika na kambi hii. Kuna wengine wana presha ya macho, na presha ya macho ni kitu kimoja ambacho kama hutaliangalia basi mwishowe unaenda kupoteza macho. Kwa hivyo ningetoa wito kwa wananchi wa Mbeya kwamba wajaribu, macho ni kitu muhimu sana au kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ni vema wakawa wanaifuatilia afya ya macho, ni muhimu sana kwao.
Nimekuwa na tatizo la macho ni muda mrefu kama miaka 5 hivi. Sasa niliposikia tangazo kwamba hapa kuna huduma ya macho nikaja. Nilikuwa siwezi kuona kwa karibu. Nilikuwa siwezi kusoma maandishi madogo. Lakini nilipofika hapa nimepimwa vizuri, wamenisaidia. Mapokezi yao ni mazuri, huduma zao ni nzuri. Kwa hiyo nimehudumiwa, nimepimwa macho, nimepewa miwani ambayo nilienda hospitali nikapewa miwani kwa 150,000. Leo nimepewa bure.
Hasa miwani hii niliyovaa gharama yake ni karibuni 300,000. Miwani hii nimepewa bure. Sasa kwa dunia ya leo kupewa hii 300,000 bure ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia kuzishukuru taasisi ya Tulia Trust pamoja na taasisi ya Bilal ambao leo hii wameniwezesha kupata miwani hii yenye thamani ya shilingi 300,000 ambayo binafsi nisingeweza kupata kwa
Soul-stirring performance. But next they came.